Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema kupokea siri ya ufalme wa Mungu, ama kwa lugha nyingine kupokea ndio siri, ni siri mojawapo katika ufalme wa Mungu. Habari ya kupokea ama neno kupokea ni neno la muhimu sana kuliko ambavyo naweza kuwa na maneno ya kutosha kuweza kulielezea. Na katika mfululizo wa somo hili basi nitakuonyesha jinsi ambavyo Wakristo wengi wanashindwa kushiriki na kufaidi yale yote ambayo Mungu ameahidi katika neno lake kwa sababu hawajui namna ya kupokea. Kwa hiyo ni somo la muhimu sana la kusikiliza. Kama umekuwa unapata changamoto katika maombi, kama umekuwa unapata changamoto katika kuhudumia wagonjwa, kama umekuwa unapata changamoto katika uhusiano wako na Mungu, ni kwa sababu hujajua siri ya kupokea. Basi kabla ya kuendelea nikukumbushe tu tunapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram, mtandao wa kijamii unaitwa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaenda kwenye App Store, pakua application ile, alafu kisha tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, na kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo basi utaunganishwa. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili ili kwa njia ya redio, ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha ya watu waweze kuguswa. Kumbuka, sio kila mtu amebarikiwa kuwa na simu ya kisasa, smartphone. Sio watu wote. Kuna watu wengine namna pekee ambao wanaweza kukutana na kweli ya Kristo ni kupitia njia ya redio. Kwa hiyo kwa wewe uliofanya maamuzi ya kuwa partner, nakupa hongera sana sana. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Kama nilivyosema katika utangulizi kwamba tunataka tuangalie kupokea siri ya ufalme wa Mungu. Siri ya ufalme wa Mungu, ama ni siri mojawapo katika ufalme wa Mungu. Sasa twende kwenye Mathayo 13. Katika Mathayo 13 Bwana Yesu alikuwa akizungumza na makutano, na wakati anazungumza na makutano alizungumza habari ya mpanzi alikwenda akapanda mbegu. Na baada ya kuachana na makutano ama kuaga makutano, wanafunzi wake wakaja wakamfuata. Kwa hiyo tusome Mathayo 13 mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Mathayo 13:10 mpaka 12, alafu baadaye tutaruka tutakwenda mstari wa 18 na 19. Kwa hiyo anasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano ama kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa hiyo anasema mimi nazungumza nao kwa mifano kwa sababu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao makutano, na hapa alikuwa anazungumzia zaidi Wayahudi wa Israeli, hawajajaliwa. Alafu anasema 12, kwa maana ama kwa sababu yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa lugha nyingine anasema kwamba ufalme wa Mungu una siri, na hizi siri ni kwa ajili ya wale tu ambao wamekusudiwa. Ama niseme of course hapa anazungumza kwa wanafunzi wake. Kwa anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Angalia ule mstari wa 11 tena. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuyazungumza hapa. Kitu cha kwanza, kama wewe umezaliwa mara ya pili, Na umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni mtu ambaye ana ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Anasema hawa wanafunzi wake wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sasa nimeshasikia watu wengi wanasema Biblia ni msitu, Biblia ni bahari, Biblia ni kadhalika, na kwa namna fulani wana mantiki. Lakini kiukweli Biblia kwa mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, kwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, alitakiwa akisoma Biblia ielewe. In fact, wataalam fulani miaka fulani nikasikia wanazungumza Marekani kule, wakawa wanasema kwamba Biblia imeandikwa katika namna ambayo mtoto wa darasa la 3 ana uwezo wa kuisoma na kuielewa. Shida inakuja pale ambapo sisi wafundishaji ama tunahubiri neno tunapoanza kuelezea vitu ambavyo Biblia haijasema, ndio inaanza kuonekana ngumu. Lakini tungefundisha na kusoma kama ambavyo imeandikwa na kuwaelezea watu kama ambavyo imeandikwa, Biblia sio ngumu. Kwa anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Sasa wao nani? Wao makutano. Anazungumzia Waisraeli, Wayahudi waliokuwa wakimsikiliza. Kwa hiyo mstari wa 12 anasema kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Alafu 13 anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Sasa huu ni unabii ambao ulitoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 6. Wakati Isaya amechukuliwa mpaka amekwenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu na baadaye anasikia Mungu anazungumza, anasema ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Tumtume nani? Ni mtume nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Of course Isaya akasema nitume mimi. Alafu Mungu akaendelea kusema kwamba hawa watu kutazama watatazama lakini hawataona, kusikiliza watasikiliza lakini hawataweza kusikia na kadhalika. Sasa tena taratibu, kuna mambo kadhaa ya kuyazungumza hapa. Haleluya. Kuna wakati mwingine hasa watu ambao mmeanza kupata ufunuo na kuanza kuelewa kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Kristo, saa ingine mnapata shida, mbona watu hawaoni? Inakuwaje mamilioni kwa mamilioni ya Wakristo duniani wanashindwa kuona kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo? Inakuwaje tukiwaelezea wanashindwa kuelewa? Sasa Bwana Yesu anatupa jibu hapa kwamba wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa lugha nyingine anasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, mioyo yao haiwezi kupokea ufahamu na kutunza ufahamu. Kuna vitu vingine viko so clear, viko wazi kabisa. Nakumbuka wakati fulani sasa ndugu fulani tulikuwa tunazungumza, akasikia anafundisha kuhusu ondoleo la dhambi. Na huyu ndugu alipokuwa akisikia tukifundisha kuhusu na of course ni Mkristo wa siku nyingi, Mkristo mzoefu ambaye anakwenda kanisani kila Jumapili. Kwa akaanza kuleta ubishi kwamba dhambi haijaondolewa, na anabisha kabisa kwa nguvu zake zote. In fact walifika mbali zaidi mpaka akamshirikisha na mchungaji wake, na mchungaji naye akaungana mkono na huyu jamaa, kwa nguvu zote kabisa wanabisha na kutoa povu. Alafu nikawauliza, katika kitabu mnachokitumia, katika liturujia ambayo mnaitumia Jumapili, katika imani ya mitume, huwa mkikiri mnasema nini? Je, hamna sehemu mnaosema kwamba kwa sababu naanza kwamba namwamini Mungu Baba, Mungu Muumba mbingu na nchi, baadaye nakuja namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu moja naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, usharika wa watakatifu, kanisa lililo moja, si ndio? Ondoleo la dhambi. Nikaambia hiyo hapo mnaisema kila Jumapili. Ninyi wenyewe kila Jumapili mnakiri kwamba kuna ondoleo la dhambi. Alafu leo hii mimi nikifundisha sasa neno mnanibishia. Na msingi wa dhehebu lenu liko linaamini katika ondoleo la dhambi.
Inakuwaje leo hii mimi nikifundisha kwa kuonyesha maandiko kwamba Yesu Kristo alivyokufa msalabani ameondoa dhambi, mnabisha? Sasa kinachowafanya wawe hivyo ni nini? Pamoja na kwamba kila Jumapili wanakiri, lakini hawaamini kama dhambi imeondolewa. Kwa nini? Kwa sababu macho yao yakitazama hayaoni, masikio yao yakisikia hayasikii, mioyo yao haiwezi kupokea ufahamu na kutunza. Ndicho ambacho Bwana Yesu anakizungumza hapa. Sasa na iko mifano mingi tu. Nitaweza kukupa mifano mingine. Ngoja nikupe mfano mwingine mmoja. Maana nataka tueleweshane ile swala. Kumbuka tunataka tuangalie swala la kupokea. Sasa sijafika hapo, naweka msingi tu. Sasa sikiliza hivi. Ngoja nikupe labda mistari miwili, tusome mistari miwili hivi ama mitatu. Alafu nikuulize kitu. Kwa mfano, twende tuanze na Bwana Yesu mwenyewe. Twende tuanze na Bwana Yesu. Ama nikianza na Bwana Yesu itakuwa nimeanza mbali sana. Twende nianze Yohana. Yohana mlango wa kwanza na mstari ule wa 29. Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 29. Mfano mdogo tu. Okay. Anasema siku ya pili yake, huyu ni Yohana Mbatizaji, amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri ya nini? Tafsiri ya neno. No, tafsiri ya nini? Ya Biblia Habari Njema. Tafsiri ya Biblia Habari Njema. Anasema kesho yake Yohane alimuona Yesu akimjia akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Biblia inazungumzia, Yohana anazungumzia kuondoa dhambi. Sasa Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu jambo litathibitika. Kwa hiyo huyu ni Yohana Mbatizaji anazungumza kwamba Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu, ndiye anayeondoa dhambi. Sawa? Okay. Sasa kumbuka Wakorinto wa pili 13:1 anasema kwamba kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu jambo litathibitika. Okay, mstari wa kwanza hadi ule wa pili, sorry. Okay. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji anazungumzia dhambi kuondolewa. Alafu twende kwenye Mathayo, sio Mathayo, Luka 24. Luka 24, hii ni baada ya Bwana Yesu kufufuka. Amekuja anazungumza na wanafunzi wake. Kwa ajili ya kuokoa muda nisome mstari wa 46 na 47. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia hivi baada ya kufufuka, anawaambia wanafunzi wake hivi. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake, watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo Bwana Yesu naye baada ya kufufuka anazungumzia kwamba kupitia jina lake dhambi inaondolewa. Huyo ni shahidi wa pili. Shahidi wa pili huyo. Sasa tuende kwa shahidi wa tatu. Shahidi wa tatu tunampata katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 10. Petro amekwenda nyumbani kwa Kornelio kuhubiri Injili. Kwa hiyo nianze mstari wa 38. Nitasoma mpaka mstari wa 43 chap chap. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. 42. Akatuagiza, yani huyu Yesu akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu walio hai na wafu. 43. Huyo yani Yesu, manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake, kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Huyu ni Petro shahidi wa tatu. Anazungumzia kwamba Yesu Kristo alivyokuja ameondoa dhambi, na anasema wazi kabisa kila anayemwamini kupitia jina lake Yesu dhambi inaondolewa. Sasa tujiulize, kwa nini nimesoma hiyo? Kumbuka tumetoka kwenye Mathayo 13, anasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, na wana moyo lakini hawawezi kupokea ufahamu. Sasa tuwe taratibu. Kwa hiyo kufuatana na Biblia, kufuatana na maneno ya Yohana Mbatizaji, kufuatana na maneno ya Bwana Yesu na kufuatana na maneno ya Mtume Petro, wanasema hivi: ninapomwamini Yesu Kristo, kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, kila mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, kila mtu ambaye analiamini jina la Yesu Kristo, dhambi zake ama dhambi yake imeondolewa. Sawa si sawa? Nimekupa mistari mitatu. Ningeweza kuongezea na mingine nikakupeleka na kwenye Matendo ya Mitume 2 na 3, lakini walau nimekupa mistari mitatu. Okay, twende taratibu. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi, swali langu ni hili: Je, wanaokutanika Jumapili kanisani, je, wanakutanika kwa sababu gani? Nini kinawafanya Wakristo waende wakakutanike Jumapili kanisani? Tunafahamu kinachofanya Wakristo Jumapili waende kukutanika, kinachowaunganisha Wakristo ni kwa sababu wanamwamini Yesu Kristo. Ndio maana wanaitwa Wakristo. Hilo tutakubaliana. Okay. Kwa hiyo tunasema sio tu kwamba wanamwamini Yesu Kristo, maanake pia wanaliamini na jina la Yesu Kristo. Maana ukimwamini Yesu Kristo, anasema kupitia jina lake basi dhambi yako inaondolewa. Kwa hiyo swali linakuja, je, wanaokutanika Jumapili wanamwamini Yesu Kristo ama hawamwamini? Jibu ni rahisi, ndio wanamwamini. Okay, kama wanamwamini kufuatana na Biblia, dhambi zao zimeondolewa ama hazijaondolewa? Jibu ni dhambi zao zimeondolewa. Okay, kama dhambi zao zimeondolewa, kwa nini tena wanaanza ibada kwa kuomba msamaha wa dhambi? Kwa nini? Jibu ni jepesi, wanaomba kwa sababu hawaamini. Wangekuwa wanamwamini Yesu, wangeamini na kukubali kwamba dhambi zao zimeondolewa kwa sababu ya Yesu alichokifanya, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini wanakusanyika hawa watu, kwa hiyo macho yao yanaona, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, mioyo yao inashindwa kupokea ufahamu, inashindwa kupokea revelation kwamba dhambi inaondolewa kwa kumwamini Yesu, sio inaondolewa kwa kufanya ukiri, kwa kufanya ungamo. No. Sasa nikisema hivi kila mtu anaanza kupaniki. Sasa hii ndio inaturudisha kule kule kwa Bwana Yesu. Turudi Mathayo 13. Nikusomee tena Mathayo 13, nianze mstari wa 13 tena. Anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Umesikia hiyo? Wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na hii ndio asilimia kubwa ya Wakristo. Sasa Bwana Yesu anasema huu ni unabii uliotolewa na nabii Isaya. Kama nilivyokueleza, ukisoma Isaya 6, Isaya alikuwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema ni mtume nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Isaya anasema nitume mimi. Alafu Mungu anaambia ya nakutuma, lakini hawa jamaa unaoenda kwao wanatazama lakini hawaoni, wanasikia lakini hawasikii wala kuelewa. Inakuwaje leo hii dhambi zimeondolewa miaka 2000 iliyopita kupitia Yesu Kristo, mpaka leo hii Wakristo zaidi ya asilimia 99 hawajui? How come? Inawezekanaje? Dhambi imeondolewa takriban miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo hii asilimia 99.99 ya Wakristo hawajui. How come? Wanasema kama zingekuwa zimeondolewa, sasa mbona bado tunakosea, mbona bado tunafanya? No, ndio maana inaitwa kuamini. Kuamini nini? Maana yake unaamini kitu ambacho ukioni ama huwezi ukakigusa kwa milango yako mitano ya fahamu, ndio maana unaamini. Lazima ukubali kwanza dhambi imeondoka, alafu ndio iondoke. Sasa tuyaache hayo. Anyway, kwa hiyo Bwana Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo twende mstari wa 16. Mathayo 13:16. Anasema lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Umebarikiwa. Anasema mmebarikiwa ninyi kwa kuwa macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia. Alafu 17 anasema hivi, kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Alafu anaenda mstari wa 18. Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Sasa anaelezea ule mfano. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe. Kwa nini hawaelewi? Kwa sababu wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii wala kuelewa. Anasema huja yule muovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa. Okay, ngoja nirudie tena. Basi kila mtu alisikia neno, asikiaye mfano wa mpanzi. Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe. Neno la ufalme. Kwa hiyo kitu cha kwanza nachotaka ukielewe, katika ufalme wa Mungu kila kitu kinatendeka na kufanyika katika msingi wa neno. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Biblia ambayo umeikamata ungeweza kusema kwamba imejaa neno ama maneno ya ufalme.
Na kwa maana hiyo, chochote unachotaka kitokee katika maisha yako, chochote ambacho unataka kidhihirike katika maisha yako ndani ya huu ufalme wa Mungu ambao unaingia kwa kuzaliwa mara ya pili, ni lazima upate neno. Kwa kila kitu kinaanzia kwenye neno, ndio inaitwa neno la ufalme. Neno la ufalme. Shika sana hiyo, neno la ufalme. Kwa hiyo anasema nikisikia neno la ufalme, of course nikalielewa, linaleta matokeo. Sasa hili neno la ufalme ili liweze kutenda na kuleta matokeo katika maisha yangu, natakiwa nifanye nini? Twende kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 13. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu, ambalo neno la nini? Neno la ufalme, mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, liitendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Sasa tuende taratibu. Kumbuka neno lolote unalosoma kwenye Biblia, of course sio kila neno, of course kuna maneno mengine ya shetani yako kwenye Biblia, eh? Kwa mfano wakati shetani anamdanganya Eva bustani ya Eden, haya hayakuwa maneno ya Mungu, yalikuwa ni maneno ya shetani. Lakini tunazungumzia hapa kila neno la Mungu unalolisoma katika Biblia, jua ni neno la ufalme. Tunakwenda sawa sawa? Kuna maneno ya Farao alikuwa anakataa kuwaruhusu Israel. Kwa hiyo hayo sio maneno ya Mungu, ni maneno ya Farao. Kwa hiyo nazungumzia kila neno la Mungu unalolisoma katika Biblia, jua ni neno la ufalme. Kwa sababu ufalme unaongozwa na neno la mfalme. Kwa hiyo neno la Mungu ni neno la mfalme. Kwa hiyo anasema mlipolisikia lile neno tulilowahubiria ninyi, Paulo anazungumza yeye, anasema mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Kwa hiyo anasema mliposikia neno kutoka kwetu, hayo maneno ambayo mliyasikia, hilo neno